We are limited kwa sababu tumeuvaa mwili, kuna mipaka kwa namna moja ama nyingine kwenye maisha yetu. Somo la leo, andika kuvuka mipaka. Kuvuka mipaka. Sasa leo ni introduction, sitofundisha sana ila ninakupa introduction. Kuvuka mipaka kwenye maisha ya kila mtu, kila mmoja aliyeko hapa kwenye maisha yake kwa namna moja ama nyingine kuna mipaka.
Amina.
Sasa huwa kuna mipaka mizuri na mipaka mibaya pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema nzuri. Sema tena vizuri.
Amen.
Kwa kuna mipaka karibia maisha ya kila mmoja mmoja, we are limited kwa sababu tumeuvaa mwili. Kuna mipaka kwa namna moja ama nyingine kwenye maisha yetu. Kwa mtu yoyote aliyeuvaa mwili, mtu yoyote aliyeuvaa mwili kwenye maisha yake kuna namna moja ama nyingine anatembea kwenye mipaka.
Amen. Amina.
Ila sasa kuna ile mipaka ambayo adui ameiweka kwenye maisha yetu kutokana na familia tulizozaliwa, kutokana na koo tulizotoka. Kuna mipaka mingi kwenye maisha ambayo tumejikuta tukikutana nayo katika kupambana kwetu na katika kutamani kutoka kwetu kwenye maisha. Umekuwa ukipambana, unafika sehemu fulani, unashangaa baadaye uvuke hilo eneo unakuta unarudi nyuma tena. Imekuwa sasa ni miaka hadi miaka, kila ukitaka kuvuka level fulani ya maisha, kila ukitaka kuvuka hatua fulani ya maisha, unashangaa ukishagonga lile eneo lazima urudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ni kama mpira yani, unajua ukiurusha mpira unatembea, lakini ukikutana ukuta lazima utabounce kwenye ukuta, alafu utafanyeje? Utarudi.
Tarudi.
Kwa nini? Kwa sababu umekutana na mpaka. Kwa ndivyo ilivyo pia katika maisha ya watu wengi. Anaenda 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 anaenda, alafu akikutana na ukuta ambao ndo mpaka, ana bounce, alafu anajikuta amefanyeje?
Amerudi.
Amerudi nyuma tena. Kwa hiyo yamekuwa ni maisha ya watu wengi, mipaka kwenye maisha imekuwa ni mingi. Lakini leo Mungu amenituma na sifanyi kwa leo tu, leo ni introduction. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Mungu aishivyo na kama Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndo Mungu wetu, hiyo mipaka itavunjika kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuna mipaka kwenye ulimwengu wa roho, lakini pia kuna mipaka kwenye ulimwengu wa damu na nyama.
Amina.
Kila mmoja hapo ukifuatilia maisha yako, kuna namna moja ama nyingine unatembea kwenye mipaka. Maisha yako kuna namna yana mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna maisha yako yanatembea kwenye mipaka, either unataka ama hautaki.
Amen.
Nimesema namba moja, mipaka tunayotembeamo ni kutokana na familia tulizotoka, familia ulikozaliwa.
Oh yes.
Mtu asikudanganya akakwambia oh, familia uliyozaliwa haiwezi kukudhuru, hakuna maagano yanaweza kukudhuru na nini na vitu kama hivyo. Hapana. Unajua wakati unanifundisha hayo mimi nimeyapitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kuna watu hapa ni mashahidi, mnaona vitu ambavyo vilimzuia baba yako, vilivyomzuia mama yako, ndo vile vile unaona na wewe vinasimama kukuzuia.
Oh yes.
Maana usiposimama kuvunja ile mipaka iliyozuia baba yako, iliyozuia mama yako, iliyozuia ndugu zako wasiweze fika mbali kwenye maisha yao, it means na wewe pia hiyo mipaka itakuzuilia, utakuwa kama wao.
Amina.
Lakini Mungu amenituma, ikiwa wewe ni mwanae, hautakuwa kama wao katika jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Sema sitokuwa kama wao.
Sitokuwa kama wao.
Sema tena sitokuwa kama wao.
Sitokuwa kama wao.
Kwa kuna watu mna mipaka kwenye eneo la uchumi. Kwenye eneo la uchumi hasa kwenye umiliki wa fedha kuna mipaka.
Oh yes.
Hivi tunavyoongea kuna mtu sasa hivi ni mtu mzima, amefikisha miaka yake aliyoifikisha, lakini hajawahi kumiliki angalau hata milioni aseme hii pesa ni ya kwangu.
Oh yes.
Hajawahi pitisha angalau miliki zaidi ya 500,000 aseme hii ni pesa yangu.
Oh yes.
Kwa kuna mpaka fulani ambao umewekewa pale kwenye 500,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikitokea akavuka akapata 600,000, hela itakayofanya kazi kwenye maisha yake ni 500,000 peke yake.
Amina.
Ikitokea kama mpaka wako ni 50,000, kuna watu hapa unaweza ukapata pesa ndio zaidi ya 50,000, lakini kwenye ulimwengu wa roho mpaka wako, maisha yako, mpaka uliowekwa ni kwamba unapaswa kuishia 50,000 peke yake.
Oh yes.
Kwa ukipata zaidi ya 50,000 unashangaa ile pesa unaitawanya tawanya, alafu 50,000 ndo unakuja kuifanyia maemezi.
Amina.
Ama ndo unakuja kuifanyia kitu cha maana.
Amen.
Manake wewe unapitia kwenye mipaka. Kuna mipaka kwenye uchumi wako ambayo inaendelea.
Amina.
Usiposhughulika nayo maisha yako yataendelea kuwa yale yale.
Amen.
Na leo Mungu akusaidie.
Amen.
Hiyo mipaka ivunjike kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa nimesema namba moja, kwenye eneo la uchumi hasa nikigusia hapo, nitagusia maeneo yote, lakini kwenye eneo la uchumi kujua unajuaje kwamba kwenye uchumi wangu hapa napitia mipaka? Nimesema namba moja, fuatilia kiwango cha pesa yako ambacho unakipataga, mara nyingi huvukagi hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtaji wako kila ukijaribu kufanya biashara, ujaribu kufanya kazi, chochote unachojaribu kufanya, kuna kiwango fulani cha pesa hata upambaneje hauvuki. Na hata kama ukisema upate kazi, utazunguka kwenye ajira zote, utazunguka kwenye kazi zote, utakuta mshahara utakaokuwa unaajiriwa ni ule ule. Hakuna kazi ambayo unaipata ambao wanasema sasa tutakupa mshahara maybe 500,000. Kama wewe kazi zako zote unazungukaga mshahara ni 200,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ikitokea umepata kazi nzuri, bado ule mpaka utahakikisha bado mshahara wako unakuwa laki ngapi?
200,000.
200,000. Yaani utajikuta huwezi vuka pale.
Yes.
Na ukijaribu kuongea wakupandishie mshahara, hiyo kazi unaikosa. Wanakuondoa na wanamtafuta na mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni namna mojawapo ya kujua kwamba unapitia mipaka kwenye uchumi wako. Angalia mtaji ulioanza nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtaji ulioanza nao ni ule ule.
Yes.
Ukivuka sana 50,000, 30,000, 100,000 hujawahi fika, hujawahi kukamata hapo. Na kila ukijaribu kukamata 100,000 kwenye mtaji wako ni kama umevuruga nyuki.
Yes.
Unashangaa ghafla magonjwa yanatokea, unashangaa ghafla kuna vitu vinatokea, ili mradi tu hiyo pesa ivurugike.
Amina.
Isifanye kazi kwenye maisha yako.
Amen.
Kwa namba mbili, kujua kwamba unapitia mpaka kwenye uchumi wako. Nimesema ni ile pesa ambayo unaipata halafu una matumizi nayo. Angalia pesa inayoingiaga mkononi mwako, mara nyingi ni pesa gani ambayo una matumizi nayo. Utajikuta kiwango chako ambacho unatumiaga pesa kiuharari, unaona kabisa hii pesa nimeitumia. Utakuta kiwango chako ni 50,000, utakuta ni 100,000, wengine utakuta ni 200,000, wengine utakuta ni 500,000. Lakini sio kwamba hujawahi kupata pesa zaidi ya hiyo, ulishawahi kupata tena nyingi tu.
Yes.
Lakini pesa inayofanyaga kazi utakuta ni laki, utakuta ni 200,000. Manake wewe kwenye maisha yako kuna mpaka kwenye uchumi wako sio kwa kawaida.
Amina.
Ambao unapaswa kuvunjika.
Amen.
Sema mimi kama tunaelewana hapa.
Amen.
Kwa kuna watu mnaenda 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 mnaenda, unaona ni kama vitu vinaenda ghafla. Ukiona pia unapitia ile roho ya kurudi nyuma. Kila ukitaka kuvuka mahali fulani unashangaa umerudishwa nyuma. Manake pia wewe unapitia kitu fulani kinaitwa mipaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa unashangaa umegusa mahali fulani unasema sasa hapa naenda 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 naenda, ghafla ndo unashangaa unafanyaje? Unarudi nyuma ghafla mpaka wewe mwenyewe unashindwa kuelewa nini kimetokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Manake unapitia katika hali fulani ya mipaka. Umetamani kujenga nyumba, umenunua kuna watu hapa mpaka mmenunua viwanja mmeishia kuviuza tena. Kwa nini? Kwa sababu kwenu hakuna watu waliojenga nyumba nzuri za maana. Kwa umenunua kiwanja, manake kwenu kuna mipaka ya kuto kujenga. Kwa ule mpaka umejaribu kuvuka, umenunua kiwanja unasema sasa naenda kujenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini unashangaa wakati unaweka wazo la kujenga ndo tatizo linainuka na ile kiwanja unakuta tayari umekiuza. Unasema sasa ni wakati wa kujenga, unashangaa ghafla magonjwa yanakuja.
Yes.
Unasema sasa ni wakati wa kujenga, unashangaa ghafla vitu fulani vinakuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake kuna mipaka unaipitia kwenye maisha yako.
Amina.
Na leo ivunjike katika jina la Yesu.
Amen.
Na nilikuwa na washauri, kuna mtu mmoja nilikuwa namshauri huko nikamwambia, ndugu, ukipata kiwanja, na wewe leo nakushauri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu amekusaidia umenunua kiwanja, kikaingia mikononi mwako hivi.
Yes. Yes.
Usiwe mwepesi kiasi hicho kuuza hicho kiwanja.
Amina.
Ukiwa mwepesi kuuza hicho kiwanja, kuja kupata kiwanja kingine utahangaika sana.
Amen.
Kwa kuna vitu ni vya kuachia kirahisi na kuna vitu sio vya kuachia kirahisi.
Yes.
Haswa kwa mfano Mungu amekusaidia umenunua kiwanja.
Amen.
Ni cha kwako na kile kiwanja ulinunua ili ujenge.
Alafu ukajikuta unauza kile kiwanja, unaweza ukashangaa unakufa kwenye nyumba ya kupanga. Kwa nini? Kwa sababu mpaka umekukamata. Kwa kuna vitu Mungu akikusaidia ukaviweka mkononi hivi pa, ni kiwanja umekiweka kwenye mikono yako hivi, usikubali kukiondoa kirahisi hivi.
Amen.
Yaani labda shida iliyotokea ni ya kufa, lakini usikubali kukiachia kizembe namna hii.
Oh yes.
Kuna vitu ukiviachia kwenye maisha yako ni mipaka iko kazini kuhakikisha ufanye kitu cha maana kwenye maisha yako.
Oh yes. Amina.
Kwa kuna watu mmejaribu, mmepambana kufanya vitu vya maana, kila unapogusa mahali fulani mpaka, kila unapogusa mahali fulani mpaka, kila unapofanya kitu fulani mpaka. Leo tutaenda kuomba na hiyo mipaka itaanguka kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Sema amina nzuri hapa.
Amina.
Tuko pamoja.
Amen.
Kwenye familia yenu kuna mipaka ya kuto kuolewa kwa ndoa ama kulipiwa mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa wewe ni dada, usishangae kila wanaume wanaposema tunakuja kulipa mahali, wanatoroka na ujui wanapotorokea.
Oh yes.
Saa nyingine sio kwamba umeroga, kuna mipaka kwenye familia ya kuto kuolewa, ya kwa mahali, ya kuto kulipiwa mahali.
Amina.
Kwa maana yake mtu anapowaza kulipa mahali, ile mipaka itahakikisha inasimama mbele yake na anakimbia. Kwa mipaka ya namna hiyo imekuwa ikiwatesa watu wengi kwenye maisha. Na leo Mungu anataka iharibu hiyo mipaka, uinuke na usonge mbele kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sio kwamba tu tutaishia maombi ya leo. Ndio maana nikakuagiza chumvi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ile chumvi uliyoleta leo utapita utakanyaga kwenye chumvi, lakini ile chumvi uliyoleta nitaenda kuiombea, utaenda kuomba nayo kwa siku 7.
Amina.
Siku 7.
Amen.
Ni ufunuo Mungu amenipa.
Amen.
Unakamata ile chumvi, nisikilize hili neno. Unajua mara nyingi nawapaga vitu alafu mnaviacha, alafu baadaye unaendelea kumtafuta Mungu. Yaani kama Naaman alipoenda mbele ya Elisha anataka aombewe, akaambiwa achovye, akajichovye mto Yordani mara 7, anaamua kupotezea yale maagizo, alafu bado anaendelea kuhangaika kutafuta uponyaji. Usifanane namna hiyo. Kwa Mungu akikupa maagizo hakikisha unayafuata kwa makini, utauona mkono wake.
Amina.
Kwa tutachukua zile chumvi ambazo umekuja nazo, tutakuwa tunamimina chini wakati wa usiku.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maombi ya usiku huwa yana neema yake.
Oh yes.
Kwa mfano, huwezi fananisha mtu anayeombaga usiku na anayeombaga mchana, huwezi kufananisha. Mtu anayeomba usiku ana nguvu kubwa sana kuliko anayeombaga mchana.
Amen.
Na mtu anayeomba lisali moja usiku, angalau lisaa hili kuanzia saa 6 kwenda mpaka kuvuta mpaka saa 9, hayo masaa ikitokea kuna mtu mmoja akaamua kusimama angalau akaomba hata lisali moja tu peke yake, yule mtu nguvu yake inaweza ikamuunganisha mtu aliyefunga tatu kavu.
Ni moja. Oh yes. Amina.
Kwa kuomba usiku huwa kuna neema ya tofauti.
Amen.
Maombi ya usiku huwa yana neema ya tofauti.
Amen.
Ndio maana pia shetani huwa anaoperate kazi zake wakati wa usiku.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu usiku huwa kuna upenyo watu wengi hawajui. Usidharau maombi ya usiku hata siku moja.
Amen.
Maombi ya usiku yana nguvu sana na yana matokeo.
Amen.
Hata Yesu alipotaka kushughulika na mambo ya muhimu, aliomba wakati wa usiku.
Amina.
Yesu alipotaka kuchagua wanafunzi, aliomba usiku. Biblia inasema aliomba kuanzia usiku mpaka kuelekea kukucha.
Amen.
Lakini tunaona Yesu alipotaka kutenda muujiza wa kutembea juu ya maji, aliomba wakati wa usiku. Yesu alipotaka kuingia kwenye jaribu ili apokee nguvu ya kulishinda jaribu, aliomba wakati wa usiku.
Amina. Amen.
Sio kwamba mchana haukuwepo. Paulo na Sila, naongea na watu hapa, hawakufungwa usiku, walifungwa asubuhi, tena mapema jua linawaka, lakini hawakuomba wala hawakupiga makelele.
Amen. Oh yes. Amina. Amen. Oh yes.
Walisubiri mpaka wakati wa usiku.
Amen.
Walipoingia maombi na kusifu, Biblia inasema milango ya gereza ilikatika katika.
Oh yes. Amen.
Kwa maombi ya usiku kuna neema yameibeba. Ndio maana shetani anapambana na watu wengi, msiombe wakati wa usiku.
Oh yes.
Kwa maana yake hii chumvi utakayoichukua utakuwa unaomba maombi, nitakuagiza maombi ya kuomba, utakuwa unamimina chini, unavaa peku kabisa, unakanyagia ile chumvi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa unasafiri, unaenda kijijini kwenu, unaenda kwenye ukoo wenu, unaenda mahali pote, popote penye mipaka, kuna malaika atakuwa anatembea na wewe kuvunja hiyo mipaka kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Mipaka ni kitu kibaya sana. Mipaka ni kitu hatari sana. Ukiwa unafanya unafika pale, lazima utahakikisha unarudi nyuma. Kwa ukiona mtu anapitia Maisha fulani ya kubaki, anarudi nyuma, anagusa eneo fulani anarudi nyuma, anagusa eneo fulani anarudi nyuma. Maanake kwenye lile eneo kuna mpaka umewekwa.
Amina.
Kwa inabidi afanye vyovyote anavyoweza kuhakikisha ule mpaka unaanguka.
Amen.
Na leo tutaenda kuomba.
Amina.
Hiyo mipaka itaanguka
Amen.
kama una imani.
Amina.
Nimesema kama unapitia namna fulani ya kurudishwa nyuma.
Oh, yes.
Unafanya biashara, unagusa mtaji fulani, unashangaa biashara inapigwa. Unapata kazi, unaona mambo ni kama yanaenda ghafla, unashangaa unapigwa. Unasema sasa ni wakati wa kufanya hiki, unashangaa mambo yana, manake kuna ukuta umewekwa kwenye ulimwengu wa roho ambao huonekani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani kila unaposema sasa ni wakati wa kupata furaha, unashangaa hiyo furaha hujui hata imepotelea wapi.
Oh, yes.
Kuna watu kila unaposema sasa ni wakati wa kutoka, hauelewi hata ni nini kimetokea, ghafla unashangaa umerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Umeahidiwa pesa, unaambiwa kesho nakupa mtaji, njoo tuonane. Unarara, unamshukuru Mungu, unasema kesho naenda kupata pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu kesho inafika unashangaa hauelewi hata mtu alipopotelea.
Oh, yes.
Maanake wewe kuna mipaka kwenye maisha yako unaipitia.
Amen.
Ukiahidiwa 2000 unapata, ukiahidiwa 50,000 unapata, lakini ukiahidiwa zaidi ya 100,000 huwezi pata. Kuna mpaka unaupitia kwenye maisha yako. Kwa kuna watu wanapitia mipaka ya aina fulani kwenye uchumi wao, kuna watu wanapitia mipaka ya aina fulani kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma hata pia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mipaka mtu anakuwa anaipitia hata kwenye maisha yake binafsi, maisha ya familia.
Amen.
Kuna mipaka fulani ukifuatilia utaona inaendelea.